Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameshutumu ghasia baina ya wazazi na wanachama wa chama cha Economic Freedom Fighters EFF nje ya shule mjini Cape Town wakati wa maandamano ya kupinga ubaguzi wa rangi. Shule hiyo ilikuwa inashutumiwa kwa kufanya ubaguzi wa rangi baada ya picha za video kusambaa mitandaoni ikionyesha ghafla iliyofanyika na wazungu watupu kujiunga na shule hiyo. Katika taarifa yake, Rais Ramaphosa amesema kwamba tukio hilo linakumbushia kipindi kibaya cha nyuma cha ubaguzi wa rangi, jambo ambalo halitakiwi kurejeshwa. Amesema shutuma za ubaguzi wa rangi dhidi ya shule hiyo lazima zichunguzwe kwa haraka. Utawala wa shule hiyo siku za nyuma ulieleza kwamba haukuhusika kuandaa sherehe na walimu walialikwa tu na kundi la wazazi. Mataifa ya Armenia, Azerbaijan na Russia yametia saini makubaliano leo kumaliza wiki 4 za mapigano ya Nagorno-Karabakh katika mpango ambao waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan aliuita kama maumivu yasiyosemeka katika posti yake ya Facebook. Ujumbe huo awali ulieleza makubaliano kwa Pashinyan kusema makubaliano yataanza saa 7 usiku Jumanne kumaliza mgogoro uliosababisha vifo vya watu 1,000. Makubaliano hayo baadaye yalithibitishwa na Azerbaijan na ikulu ya Russia, Kremlin. Makubaliano yamefanyika saa kadhaa baada ya maafisa wenye asili ya Armenia katika eneo lenye mgogoro kuthibitisha kwamba mji muhimu wa Shusha unaojulikana pia kama Shushi nchini Armenia umechukuliwa na vikosi vya Azeri. Azerbaijan pia Jumatatu ilieleza kuchukua dazeni ya makazi. Bunge la Peru limepiga kura ya kumwondoa Rais Martin Vizcarra baada ya kumfungulia mashtaka ya kumwondoa madarakani kutokana na shutuma za rushwa, kutishia mgogoro zaidi katika nchi inayokabiliana kurejea katika hali ya kawaida kutokana na virusi vya korona. Katika mchakato uliotumia saa 4, baadhi ya wabunge 105 wa upinzani walio wengi bungeni walipiga kura kumwondoa kiongozi huyo kutokana na shutuma kwamba akiwa gavana alipokea hongo kutoka makampuni yaliyoshinda kandarasi za umma, hii ikiwa ni jaribio la pili la kumwondoa Vizcarra ndani ya miezi kadhaa. Wabunge walitakiwa kupata kura 87 kati ya 130 ili kumwondoa madarakani. Ni kura 19 zilizopinga hatua hiyo, huku wabunge wanne wakikacha kuhudhuria kikao hicho. Na raia wa Jordan wanapiga kura kuchagua wabunge wapya katika nchi ambayo imekuwa karibu na washirika wa magharibi na sasa inakabiliana kuzuia wimbi kubwa la maambukizi ya virusi vya korona. Uchaguzi wa leo unafanyika kuchagua wabunge 130 wa bunge dogo, huku viti 15 vikitengwa kwa wanawake, 9 kwa Wakristo na vitatu kutoka makabila ya walio wachache ya Wachechen na wa Circassia. Bunge lilivunjwa mwezi Septemba na kwa mujibu wa sheria mpya uchaguzi lazima ufanyike ndani ya miezi 4. Serikali ya Jordan ina uwakilishi zaidi kulinganisha na mataifa mengine ya Mashariki ya Kati, lakini nguvu zaidi inashikiliwa na Mfalme Abdullah wa Pili ambaye anachagua serikali na ana uwezo wa kulivunja bunge wakati wowote.